By the word, by the blood of the Lamb and the word of our testimony. How shall you overcome them if you are not testifying? Ya kwamba ushuhuda wetu ndiyo ambaye tutakaoshinda nao. Yes. Unaenda unaangalia nyumba, unaiambia sikiza wewe nyumba. I know sahi umefungwa, but I know, oh, sitalala nje. I know something will happen. Unaambia school fees, wewe brochure sikia hapa. Wewe school fees sikia. I know before the end of the term utakuwa umelipika. Tolea mtu ushuhuda. Haleluya. Unapoenda kama ni pale kazini kwako, tolea mtu ushuhuda. Mwambie were it not for my God who was on my side. Oh, I would have been defeated. Kama si Mungu kwa upande wangu, nami singeweza. Kama si yeye kunipigania hii vita, I would not have made it. That time you are fighting. Hallelujah. The Bible says wale wanaomjua Mungu ni kama upepo. Yaani hawajulikani wanapoenda, wanaporudi haujulikani. My sister, my brother, wanakujaribu kukutafuta hawakuoni. Hallelujah. Bwana apewe sifa. You are a very dangerous person. A very dangerous weapon. That ya kwamba when you declare, hallelujah. When you declare and you are connected to God, as I told you the other time here. Ambayo inasema John 15:7. Hallelujah. Inasema if you are connected to him and he in you, he shall always, whenever you ask anything, you shall be given.
Amen.
So Matthew 7:7 is not enough. Awambi wakati nakwambia kwamba pray and you shall be given, seek and you shall find, and knock and the door shall be open. There is a qualification. Go to John. Hallelujah. Ikwambie vile inasema ya kwamba when you call on me, when I'm in you, then I shall answer. Hallelujah. Bwana apewe sifa. So qualification is there, yes. But do you know who your God is? Because if you know your God is, you brag with him. Because the Bible says others trust in the chariots, others trust in the horses, but I shall trust in the name of the living God. Sitaki kujua wengine wanaomba nani. I don't care where they went. I don't care how they move. But I know my God shall answer me. I know who my God is. And I shall testify of his goodness. Hallelujah.
Amen.
You know, as a believer, you have an inner connection, an inner perception that things will gonna be good. Hallelujah. Kwa shetani anapokuambia tomorrow, your tomorrow is not great. Where is it written? Whose report do you believe?
Amen.
The Bible says that he even knows your plan. He knows his plan upon your life. Jeremiah 29:11, the famous verse we know. That for I know the plans that I have for you. They are plans to give you a future and a hope. Hallelujah. What is the devil telling you, my brother, my sister?
Amen.
Some whispers. Unasikia sauti, wewe unadhani hiyo kazi unaweza ipata? Are you even a from four graduate? Wewe hata una shahada fulani. Hiyo kazi imekuwa ni nataka kuwauliza, what did Joseph? Joseph alikuwa na shahada gani? Hakuna, except loving God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Walio chini waseme wameinuliwa. Hallelujah.
Amen.
Maskini waseme ni matajiri. Hallelujah. So when you are in the Lord, there is always joy. Because the Bible says the joy of the Lord is even our strength.
Amen.
Tunapokuwa na amani tu. Unaweza kuwa hata tomorrow you don't know. But yet you are saying, I have Jesus in me. Hallelujah. I have Jesus on my side. So what can man do to me? The Bible says that others trust in the horses, others trust in the what? But we shall trust in this name.
Amen.
The name of the Lord is called a strong tower. Where the righteous, they run unto this name. They run to it and they are saved.
Amen.
Hallelujah. Hapo ndio usalama tu huko.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo ndio usalama huko.
Amen.
But I want to challenge every one of us. Mahali upo, share the testimony because it is a battle that you fight.
Amen.
And it is a vision that you are guaranteed to win.
Amen.
Hallelujah. When they tell you you cannot make it, tell them I can do all things through Christ who gives me strength.
Amen.
Hakuna kitu jambo ati hawezi fanya. Ati oh, hiyo naona hiyo huwezi. Who told you? Hallelujah.
Amen.
Who told you? Nani alikwambia? Hallelujah.
Amen.
Amen. When they tell you that, oh, you know, you cannot get, I don't know the material things, but you say, I know who shall supply me. Our Jesus shall supply me with all my needs according to his riches and glory in Christ Jesus. Tell the devil.
Amen.
Hallelujah. Yetu haikujangi na mtu, inakuletangwa na Mungu mwenyewe. Our provision does not come from any man. It comes from God himself, and he can send anybody. Can you imagine kama Mungu alituma wale wanyama wanakula, wale ndege ambao ravens wanakulanga nyama, na hao ndio wanatumwa kwa Elijah, enda umpelekee. Haleluya.
Amen.
Huwa nasema hata watu wengi katika hii biashara zetu ni wale watu unasikianga the money of the heathens ni yetu. Wale ambao wengine hawajui Mungu ndio anakuletea. Unajua hapa hivi nimeshikwa iko hivi namna hii. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni wale watu wengine ambao hawamjui Mungu ndio wanatuletea take this one. Hallelujah. Authorized by God. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. It is because that now when you go, usitaka kusema ni nguvu zako wala ni kwa vile unajua zaidi. Wengine wanaweza kuwa nauza nyanya the same. Zote zinakaa the same, lakini za Mama Semu ndio zinaenda. Karatu ndio zinaenda.
Amen.
Ikifika saa 5 yeye hana. Hallelujah. Ashaenda nyumbani.
Amen.
Anawacha wengine pale. Hallelujah.
Amen.
Let the redeemed of the Lord say so.
Amen.
Kwa maana si kwa nguvu zako, hata neema ya Bwana ikiwa juu yako na kibali, si wewe, si maombi yako.
Amen.
But we have to say so. Hallelujah.
Amen.
Lazima to declare. That is how even the church grew. Kwa maana walikuwa wanaenda wakishuhudia. Wale ambao walikuwa waliseviwa, the number that was saved in the book of Acts, the 3,000 that people preached for, walienda wakieneza habari. Wakisema, hao watu ni wa Mungu. I want to tell you kile kitu imetendeka leo. They went with spreading the gospel. Haikuwa Peter peke yake. Many people ambayo mpaka hatujui wengine walianza kuhubiri neno. Kwa yale matendo waliona, walienda wakishuhudia. Walienda wakisema. Haleluya. So unaweza kuwa hapa umetendewa jambo, hata kama upendi mchungaji, hata kama upendi Nyaga, but unaenda unasema lakini ile kitu Mungu amefanya, ile kitu Mungu amenifanyia leo, hata kama simjui Nyaga, hata kama simjui mchungaji, but Mungu amenitendea tendo katika hii kanisa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yule mwanaume alisema ya kwamba ni mwanaume anaitwa Yesu ameniponya. Hakuwa anajua hata ni Mesaya. Haleluya. Mpaka wakati walimwendea zaidi wakamuuliza, na wewe unaniuliza hivyo, mnataka kuwa nabii wake ama mnataka namna gani? Haleluya. Aliwauliza, kwani hata nyinyi mnataka kuwa wafuasi wake? Because mimi nimesema ni nabii. Si hata nyinyi mumfuate basi. Haleluya. So it doesn't matter who God uses, but you trust in this God. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanasemanga, unajua mimi nilianguka kwa sababu ya mchungaji fulani, niliona hata kama ni huyo nikaona hakuna wokovu, na vile nilikuwa namuamini. Haleluya. Usiamini mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba alaaniwaye yule anayemwamini mwanadamu. Trust God only. Haleluya. Ndio maana unasikia curtain was torn into two. Ya kwamba saa hizi lazima uende kwa mchungaji ati ni kama yeye gatekeeper. Saa hii hakuna gatekeeping. Hallelujah. We have the Holy Spirit ambaye who lives and resides in you. Unaweza enda kwake umwambie, Abba Father, yeah, I have come. I am seeking you. Hallelujah. Even in the middle of night, you are walking by as you are declaring. Hallelujah.
Amen.
Curtain was torn. You don't need to go and sacrifice now the blood of goats, the goat of the, I mean all manner of things. No. Curtain was torn so that let the redeemed of the Lord waseme ya kwamba I know whose side I am. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Sijui kama tuko pamoja. Ya kwamba when you are in God, you have to testify. You have to testify. For the church growth, 3,000 were born in their numbers.
Na wakati walipoenda, ikaenda kanisa ikikuwa kubwa because they testify that these people are men of God. Hallelujah. Can you imagine even a diviner? A diviner was testifying that time. Alikuwa aliona kina, is it Paul na nani? Akaanza kuwafuata yule damsel, ule msichana ambaye alikuwa na roho ya kuagua. Akaona kina Paul anaanza kuambia watu, hawa ni watumishi wa Bwana. Imagine. Hawa ni watumishi, na ako na roho ambaye hakuwa anajielewa, lakini anasema hawa msikize, sikizeni, hawa ni watumishi wa Bwana. Paul naye akavumilia tu kwa siku nyingi. Hallelujah. Men of God are patient. Hallelujah. Ananga mbio. Hallelujah. That is the character and the nature of men of God. And when the time came, aka ile pepo wakaweza kuifanya nani? Na kuexhaust na kuiambia kwamba toka katika huyu mtu. You can imagine. Shetani alikuwa anashuhudia. Hawa ni watumishi wa Bwana. What of you, my sister, my brother? What do you say to your God? Because you are inampa glory wakati unaenda mpaka una testify, I am saved. Hallelujah. Mimi nimeokoka. Nampenda Yesu, nampenda Kristo. Kama si yeye kwa upande wangu, singeweza kuwa hapa. Hallelujah. You are saying so. Because all of us at one time we were in the flesh. Tulikuwa hatujaokoka, tulikuwa tukienda kwa njia za kawaida, lakini Mungu wetu naye ni nani? Akaweza kutuokoa, akaweza kutukomboa, akaweza kutuleta kwake na tukakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Bwana apewe.